Hilo naomba uongozi utambue, lakini nizungumze tu neno uongozi. Jamani, uongozi ni nafasi ile kubwa sana, na kila mtu ni kiongozi kwa mujibu wa nafasi yake. Sasa leo hapa tupo walimu wakuu, tupo na walimu watutu kwa mnasaba huu wa mafunzo haya ya uongozi. Lakini uongozi una mambo mengi sana, kama tulivyoshazungumza kwamba uongozi ni usimamiaji, lakini na uongozi ni utoaji wa maamuzi, na vile vile uongozi ni kukubali vile vile kushauriwa na waandamizi wako, lakini chini ya sheria ambazo kwamba zimepangwa na msuguko au mazingira yale tunayoishi kuyafanyia uongozi huo. Lakini ndani ya uongozi kuna sheria, kuna na kanuni ambazo kwamba tunafaa tuzifuate. Kwa hivyo neno nalo tulielewe, nazungumza kwa kifupi tu. Lakini sisi ni watumishi wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tumekutana hapa, serikali imetuagiza kwamba tuwepo siku 10 tubadilishane mawazo kuhusiana na kazi tunayoifanya hasa katika nyanja ya uongozi katika vituo vyetu. Tunajua sote kwamba kule kuna watumishi ambao kwamba tunaongoza, tunajua kufanya jambo hilo, lakini siku hizi 10 Mwenyezi Mungu ajalia kwamba tuwepo hapa katika kuboresha zaidi ndani ya kubadilishana mawazo hayo na uongozi. Lakini kwa kumalizia kikao changu mimi leo, kwamba kuna swali ndani ya uongozi linaitwa utawala. Jamani, viongozi ni watawala katika sehemu zetu za kazi. Nimepangwa kuwa mwalimu mkuu, nimepangwa kusimamia sehemu nyingine ya kazi, basi ujue kwamba pale shughuli zote maamuzi wa mwisho ni wewe. Tusikubali kwamba watu wengine wakae nafasi zetu. Ili nadhani jambo ambalo kwamba litaguswa hapa, lakini tunapofanya mambo hayo tuende kulingana na kanuni na sheria ambazo kwamba zimetandikwa na serikali.
Tupo skuli ya Dr. Shein hapa Kije Wingwi. Tuna mkutano wa siku 10 kwa walimu wakuu wa skuli za maandalizi, lakini pia tunao walimu wa vituo vya TUTU. Tutakuwa nao hapa kwa muda wa siku 10 kujifundisha masuala mazima ya uongozi katika swala zima la maandalizi. Walimu tulionao hapa ni walimu wote wa vituo vya TUTU kutoka kaskazini Pemba, kwa maana ya wilaya ya Wete vituo 18, lakini pia walimu wa vituo vya TUTU wilaya ya Micheweni vituo 91. Kila kituo ametoka mwalimu mmoja kwa ajili ya kupokea mafunzo haya ya siku 10, ili baadaye ende akakae na walimu wake, wakae mahali pamoja, wapeane yale ambayo wameyapata katika mafunzo haya. Semina mbalimbali tumekuwa tukiwashirikisha, lakini kwa mafunzo haya yanahusisha skuli za serikali tu pamoja na walimu wa vituo vya TUTU. Walimu wa skuli za binafsi tunaangalia namna gani tunaweza tukawawezesha katika bajeti nyingine, lakini kwa mafunzo haya ni walimu wa skuli za maandalizi tu pamoja na vituo vya TUTU. Baada ya kumaliza mafunzo haya ni kuona mabadiliko makubwa ambayo tunatarajia katika skuli zetu za maandalizi, lakini pia vituo vyetu vya TUTU, hasa katika suala la utawala na uendeshaji.
Kwa majina naitwa Mwalimu Hamid Hamad Omar, ni mwalimu mkuu skuli ya Mkote Msingi na Maandalizi. Tumekuja hapa leo kujifunza suala zima la usimamizi na uongozi juu ya elimu ya maandalizi. Matarajio yangu ni kwamba baada ya mafunzo haya nitaweza kusimamia ipasavyo juu ya suala zima la upatikanaji wa elimu ya maandalizi kwa watoto wa maandalizi na vile vile kukifanya kituo changu kuwa bora katika wilaya yetu ya Wete.
Kwa majina naitwa Mwalimu Bizakia Omar Hamisi, ni mwalimu mkuu katika skuli mpya ya maandalizi Matangatuani. Matarajio yangu katika mafunzo haya Ni kupata elimu ya maandalizi, kwani mwanzo nilikuwa sijawahi kupata. Kwa hiyo na kuleta mabadiliko katika skuli yangu mpya ya maandalizi. Kilichoweza kunigusa pale ni kutuelekeza aina za uongozi, ambazo aina zile za uongozi ndizo zitakazotusaidia sie kuweza kubadilisha gurudumu hili la elimu ya maandalizi, kwani ni wengi ambao walikuwa elimu ya maandalizi wanaibeza na ambao walikuwa hawawezi kuisimamia vyema, lakini kwa sasa kutokana na yale aliyotuelekeza pale kidogo mgeni rasmi, ni kuwa